Zindua mikakati ya ufufuzi wake kwa kufanya mikutano mashinani ili kuwaleta pamoja wafuasi wake hasa katika eneo la kati mwa nchi kabla ya kongamano la kitaifa la wajumbe wake na kadhalika mkutano wa tatu wa Sagana unaotarajiwa kufanywa wiki ijayo. Mkutano huo utakaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta unatarajiwa kutoa mwelekeo mpya kwa wafuasi wa Jubilee, hususan kupigia debe muungano wa Azimio la Umoja na azma ya urais ya kinara wa ODM Raila Odinga, huku viongozi wa eneo la Mlimani wakitaka mgombea mwenza wa Raila kuteuliwa kutoka eneo la kati. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Ukurasa mpya ulishuhudiwa hii leo katika mikakati ya kuzindua chama cha Jubilee upya kupitia mikutano Nyandarua, Nyeri na Murang'a, eneo la Mlimani, kwa ushirika na ODM na vyama vingine vinavyojihusisha na mrengo wa Azimio la Umoja.
Hawa watu wamekuwa wakichafua chama yetu, maana wako Jubilee, wanakula Jubilee, yeah? Wanapatiwa mishahara ukiwa Jubilee, lakini wanatukana Jubilee. Sasa tunatoa, if they are men enough, waandike resignation.
Mikutano hiyo vilevile imeonekana kuandaa ngome ya Rais Uhuru Kenyatta kwa ziara yake eneo la kati na mkutano wa tatu wa Sagana, ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa mwelekeo wa kisiasa kwa jamii ya Gema. Mkutano ambao huenda ukatikisa siasa za Mlimani kabla ya mkutano wa pamoja wa wajumbe wa Jubilee na ODM tarehe 26 Februari.
Manake lazima pia tutembee, tueleze watu mwelekeo, tuelezee wananchi vile tumeelewana, tuelezee wananchi coalition ya Azimio.
The deputy president, we want it in the Mount Kenya region. So, and we don't care who gets it as long as he's a good leader, an effective leader, and a Jubilee leader in the block.
Ni kuoneshana hata tukienda kwa NDC yale maneno ambaye tungetaka kwenda kujadiliana kule, already watakuwa wameelewa tunataka vipi.
Wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wameonekana kufanya mikutano ya kupigia debe Azimio la Umoja, kuwashawishi wapiga kura kuasi muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Naibu Rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi.
You are against BBI. And now, in the amendments that you are trying to bring, you are saying that you want to increase the county allocation from the current 15% to 35. Yet you are against BBI.
Na wilbaro pia inaharibu hata ndoa. Saa zile umeendesha wilbaro mara tatu mara nne, mkono inakuwa ngumu, si ni kweli? Ukirudi nyumbani, ukishika bibi, bibi atakuuliza, jamani, unanishika ama unanikanyaga?
Saa hizi wakati Uhuru Muigai Kenyatta amewaambia hizi projects, jamani, mimi nimefanya, mliniwacha miaka 5 nimefanya, wameanza kulia. Hizo projects hata sisi tuko ndani, si mulikimbia mkajenga nyumba ingine?
Kaunti zinazozunguka Mlima Kenya zina wapiga kura takriban milioni 4, wengi hasa wakiwa wa jamii ya Gikuyu. Wagombea urais wana kibarua kigumu kuwashawishi wapiga kura hawa, kwani muungano wa Kenya Kwanza umeweka msingi hapa. Melita Oletenges, NTV.